Kwa sasa watakoma kulinga. Si wanifuatilia fuatilia.
Njoo. Yaani badala ya kwenda shule unakuja kwenye milango ya watu. Hii si pilipili?
Nenda shule.
Unaenda shule? Ah, hii pilipili ifuata nini hapa? Eh? Ah. Huu mswaki. Ina maana wewe unakuja kwenye milango ya watu unachukua miswaki unaweka pilipili. Lengo lako nini? Lengo lako nini la kuweka pilipili kwenye miswaki ya watu?
Nataka kwenda shule.
Kumbe
Mwanangu, kisamaki, baba. Nini? Eh? Baba, hebu niambie ni
Anaumiza mama.
nani kakufanya hivyo mwanangu? Shida nini? Eh?
Eti mswaki nimechukua mecha ya pilipili kidogo.
Toba. Hebu twende huko. Twende huko kwa tanitabu. Eh, viatu vyako baby. Babangu nyamaza, baba nyamaza. Eh, panikoma. Naumia, nyamaza babangu. Basi baba, basi baba nyamaza. Mzolo inaniuma mwanangu, nyamaza baba, mimi uchungu unaniuma hapa nilipo. Nyamaza. Vipi yule? Sababu yangu au? Eh? Hadi humu ndani. Wewe baba wewe. Ehe, baba wewe umefanya miwani kama kobe. Aya, niambie kisa cha kunipiga mwanangu, anakuja nyumbani analia. Tatizo nini?
kwanza wewe ustaarabu wa wapi unakuja kugonga geti langu kama unavyotaka wewe?
Na mimi nikuulize, umepata wapi ujasiri wa kunipigia mwanangu akija nyumbani analia mpaka jasho linanitoka mpaka kwenye vidole vya mguu nakuja hapa kwako?
Hajakwambia?
Ananiambia nini?
Anacholia hajakwambia?
Aje niambie, nataka uniambie.
Sasa mama Kisamaki, sikia. Huyu mtoto wako badala ya kwenda shule nimemkuta kwenye majumba ya watu, anachukua miswaki ya watu, anaweka pilipili ili mtu akipiga ule mswaki iweje?
Kwani ngoja nikuulize baba, wewe ulifanya miwani kama kobe. Huo mswaki wa kwako? Hiyo pilipili inakuosha nini wewe? Mpaka umefika hatua ya kunipigia mwanangu. Angalia alivyovimba, angalia alivyovimba. Unategemea nini?
Kwa hiyo wewe kumbe unamtuma mwanao eh?
Eh?
Unamtuma afanye